Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na Juma. Juma bwana anapitia wakati fulani kama mgumu sana. Juma vipi? Hapa ni hongera, hapa pole?
Hapa ndugu yangu, hapa ni pole tu ndugu yangu, sio hongera. Hapa ni pole tu.
Hali yako ikoje?
Hali yangu ndugu yangu, kwa unavyoona hali yangu ni mbaya sana hapa. Napata maumivu hapa, kwa unavyoona. Da, hapa ni tumbo linacheza ni hapa na mtoto anacheza cheza ni hapa. Maana naona mpaka aibu ni niko ndani tu hapa, nguo zinanibana ni hapa. Kwa unavyoona ndugu yangu ni hapa.
Nini shida kubwa? Yaani kinachokusumbua kwa sasa nini?
Shida kubwa bwana hapa, ule ugomvi wa mke wangu Bi Khadija na mamangu mzazi.
Sauti kidogo, sauti kidogo.
Ule ugomvi wa Bi Khadija na mke wangu mamangu mzazi yani. Baada ya kugombana vile ni basi Bi Khadija amechukua uamuzi tu kunihamishia kila kitu, nini kahamisha nguo mpaka vitu mpaka tumbo kanihamisha mimi hapa ni. Kwa ninavyoongea nani hapa ni da, yani mtoto tumboni anacheza ni hapa ni, yani hapa nyewe natamani mpaka kindimu, sometimes nakula chumvi yani hata kutoka nje naogopa, naona mpaka aibu yani. Maana da hata majirani wakiona ni da wananicheka ni. Napata aibu sana naumbuka ni.
Unasema majirani wakikuona, kuna watu ambao tayari wameshaanza wanakuona ukiwa na tumbo hili.
Ni kweli kuna baadhi ya watu wameniona lakini ila sasa baadhi tunaona ni ndugu wa karibu na majirani wachache tu ni. Mimi natoka nje kibazani hapo nafufua nguo zangu yani. Kimeza hapo narudi ndani yani sasa hata mamangu naye ni japo ameniambia atanisaidia lakini mpaka 7 naona bado nateseka ni naumia, napata maumivu makali yani. Khadija sijamuona kuja wala mama mkwe wangu naye sijamuona kuja yani. Kwa nipo tu ndugu yangu yani. Yani kama Khadija ananisikia tunaomba tu aje tu Khadija ni hata msamaha nimuombe anisaidie tu mke wangu yani. Ila mimi nimekoma na nateseka sana, napata maumivu makali sana, ninaona yani nazalilika kwa kifupi yani, na nimekoma sana ni.
Mama yako hataki swala la msamaha kwamba ukae na Khadija mwanze kuombana msamaha. Unazungumziaje kuhusiana na hilo?
Kweli mamangu hataki tumbe msamaha kule. Mamangu si mtu bwana wa mashindano, anapenda kuchuana. Ana mamangu anapenda kiki, anapenda bifu. Ila sasa mamangu yeye hapati maumivu. Maumivu makali napata mimi hapa, mimi ndo nateseka, mimi ndo naumia yani, natumbulia hapa ili. Kwa mimi nachoomba ni Bi Khadija kama ananisikia ni ani aje. Mimi niko tayari kumomba msamaha. Hata kama hataki kuja, yuko mbali, mimi niende nimombe msamaha. Nateseka, naumia. Kanifanya mimi na sasa hivi nakula embe mbichi.
Wewe
Nakula ndugu yangu bwana, si nikwambie ni. Au mpaka niagize embe ndo nione. Nakula embe mbichi. Yaani chumvi kichefuchefu yani mara tumboni kama mateke mara nini yani. Yaani Khadija kule kiboko na mama yake yani. Yaani mtoto kahamia huku. Yaani mimi na familia nimekoma, najuta ni mambo walionifanyia ni mambo ya ajabu yani. Yaani ndugu yangu yani si nifanyeje yani. Yaani mpaka 7 sina hata la kufanya yani. Ila tu mamangu naye mguu nje mguu ndani. Mara ambaye atanisaidia, mara ambaye anisaidii, ila mama naye anasema tu yani ndio ukome. Sasa sijajua sasa kipindi kile niko na mamangu, niko pamoja na mama, ila sasa na kama mamangu vile ananisnitch na sijui nifanyeje yani.
nani anakusnitch?
Napata mamangu naye anasema tu yani wewe yani hii hiyo fundisho tu kwa wanaume wote ni wanafanya mambo kama haya yani wajifunze kupitia wewe ni na waione kupitia wewe ni. Yaani wanaume ambao wanakataa mimba, wanaume ambao si hivi na hivi, ni kwamba sasa mama mimi mbona niko pamoja na wewe. Mamangu basi naomba nisaidie basi mamangu ndo kila kitu, mama Khadija, mama Latifa wa kweli. Naomba nisaidie mamangu, ushindi kwenye mapambano mamangu. Ila mamangu naye na sasa simuelewi yani. Kwa mimi nachoomba jamani ni Bi Khadija kama ananisikia, kama ananiona live, mimi popote alipo nitaenda au aje yeye. Naomba msamaha, nateseka, ni tumbo lili jamani, napata shida jamani. Mimi mwanaume siwezi kujifungua jamani. Umesikia mwanaume akajifungua jamani. Hii jamani tumbo lishakuwa kubwa jamani, naomba msaada mnisaidie jamani. Kivyo vote jamani. Bi Khadija jamani, nisaidieni jamani, nateseka.
Kwa hiyo imekuwaje, amekuhamishiaje huko kwako?
Ndugu yangu, siku tu ugomvi tusikie tu, nipo na mama yangu pale katukuta tumekaa Bi Khadija. Mwana bwana kwenye kikao mimi na mama yangu mzazi. Bwana tunaongea pale na Mama Juma, tupiga story. Bi Khadija akaja pale, katukuta pale. Baada ya kile kelele nyingi na mama yangu mzazi, mwana bwana mimi kwa bwana Bi Khadija mara kutoka na yeye bwana kelele zako nenda kapumzike. Basi Bi Khadija akapaniki bwana, nikapumzike, nikamwambia nenda kapumzike. Basi mimi nenda kupumzika bwana. Kama nikapumzike, nenda kupumzika tu. Basi vyombo tosha wewe na nguo utafua. Nikamwambia sio kuosha vyombo, sio kufua. Nenda kapumzike moja kwa moja, nenda kwa mamako mzazi. Sawa bwana. Bi Khadija kusikia vile bwana, si ndo akapaniki bwana. Nikapumzika hivyo. Sisi kwenda kupumzika hivyo mimi. Yaani hapa yani nikienda kupumzika naomba nguo zangu. Mimi singatumia hasira bwana.
Kuingia ndani kwenye kabati nikachukua vinguo vyenyewe vipo kwenye vilambo na shangazi kaja kumtupia zile nguo na mama yangu. Kumtupia zile nguo zile bwana. Bwana Bi Khadija bwana akachambua zile nguo bwana. Akachambua zile nguo ndugu yangu. Baada ya kuchambua zile nguo mambo yalionikuta mwanangu mpaka aibu bwana. Yaani mpaka aibu, yani aibu, yani kusumulia mpaka aibu. Kwa jinsi mnavyoona sasa hivi jamani, jamani mimi jamani nateseka jamani. Nateseka tena sana jamani. Naumia. Bi Khadija sema nguo hii ya kwako, nguo hii ya kwako, hizi zangu mimi hizi. Sasa nakuachia hizi nguo, nakuachia na kila kitu. Unajua kuniachia kila kitu, labda naachia makabati na TV. Ndugu yangu, kumbe kanachia mpaka tumbo.
Alipokuwa anasema na kuachia kila kitu ulikuwa unajua anamaanisha nini?
Mimi unajua anachia kitu, anachia makabati, mashuka, kitanda, TV, masofa. Ndugu yangu, kumbe kanachia bwana kila kitu, kanachia mpaka ile tumbo. Kama unamjua Khadija na mama yake bwana. Bwana umeenda yani sijui yani uko unafanya nini. Mimi nashangaa tu asubuhi naamka bwana tumbo linaniuma na mama tumbo linaniuma bwana. Nashangaa asubuhi bwana, tumbo linajaa. Tumbo linajaa. Mama sasa hamna bwana, hiyo toka tumbo tu. Mpaka sasa hivi safari bwana au ni jinsi unavyoniona. Tumbo ndo limevimba hivi. Kumbe bwana da ndani bwana Bi Khadija kumbe kanacha kila kitu. Kanacha mpaka mimba yake mimi kwangu mimi. Jamani, jamani naongea hapa live. Wanawake tusiwatese, tusiwanyanyapae, tuwapende jamani kwa dhati jamani. Ndo mama zetu na ndo wanawake zetu jamani. Mimi naumia, nateseka jamani. Jamani, ukimtia mwanamke mimba jamani, mumpende kwa dhati na mumjali na mumlinde na mumheshimu. Ndo mama zetu jamani. Mimi naumia. Uzuri wenyewe kuja na baba mamangu atanipa msaada, mamangu kule atanipa msaada, lakini mamangu naye mzazi jamani, mama Latifa, mama Juma, msaada yenyewe anaotoa ni yani kama anatoa kama hataki vile ni yani analinga sijui yani mamangu mama mjini. Basi niongo ndio hivyo ninavyoteseka mpaka sitoki nje. Yani fulana zangu hizi zilikuwa kubwa jamani, hizi fulana zangu za kazini kwangu jamani, za kama mnavyoona za msaada zilikuwa kubwa, lakini si fulana zinanibana, anamba mimi sielewi jamani. Nikitoka tunaisha kibarazani na ndani mpaka majirani wananicheka, mimi mtani kwangu watu wananicheka, naumbuka jamani. Jamani naomba nimsaidieni jamani, hata kumwona kwa Khadija babani jamani, bebe mezeni jamani, aje kuniona basi, aje tena mama yake aje kuniona jamani, nateseka jamani, naomba mnisaidie jamani.
Kumbe mama zetu wanapitiaga mateso bana. Ndio hayo una experience wewe sasa.
Yaani nachongea hapa ni yani mama zetu, dada zetu wanapitia jamani mateso makubwa sana, tena wakishika mimba jamani, tena sijui wakataka kujifungua na au miezi 9.
Lakini nyiwe mnawadharau.
Sasa ndugu yangu, si ujana ndugu yangu, au ni ujana tu.
Si mpaka mnatelekezaga nyewe.
Sikatai ndugu yangu, ni kweli tunawaelekeza na tunawadharau sometimes mtu yani ambao tunawatukana. Maana kunywa pombe unatukana, usipokunywa unatukana, lakini jamani hao ndio mama zetu na hao ndio dada zetu, tuheshimu jamani, wanazaa kwa uchungu, tuwapende, tuwajali jamani. Ili tumbo kama ukilipata wewe ndugu yangu nili sijui yani kapata nje utatoka ni. Mimi hapa nashikwa mkono tu na dadangu Latifa jamani, anipeleka tu chooni lakini anaishia pale nje. Napata haja ndogo na haja kubwa, narudi ndani. Hapa kazini siendi, hapa ile jina natumia hela tu ya mama yangu jamani, ya mama Latifa, ya mama Juma ndo hapa nakula, naumbuka jamani.
I say pole sana. Kuna mtu anakutazama huko anajiuliza nini hasa sababu ya wewe kuachana na mke wako. Labda unaweza kaelezea nini sababu nini?
Ndugu yangu story ndefu sana, ila sasa kutokana na watu wananitazama na hapa niko live, inabidi nielezee. Yaani sababu ni kubwa sana ni. Yaani sababu bwana, yani nitaeleza tu kwa ufupi. Sababu mama yangu mzazi, dadangu Latifa, mimi bwana Juma na Bi Khadija mke wangu ambaye nimefunga naye ndoa. Ni story ndefu sana. Ila sasa ngoja nieleze kwa ufupi tu. Yaani Bi Khadija na mama yangu wana ugomvi wa muda sana ni.
Kwa nini?
Changamoto zimeanza muda sana. Yaani Bi Khadija hataki mimi niende kwa mamangu mzazi kumtembelea, nikana mamangu Bi Khadija ana wivu. Yaani si niseme anahisi sijui Khadija kama anatembea na mamangu mzazi. Sasa mimi jua mwanzo jua ndugu yangu mtangazaji, mwanzo mimi nilikuwa na hela nyingi sana ni. Nilikuwa na nyingi japo sijajenga nyumba, lakini kuna miliki mpaka gari, na nilikuwa naishi nyumba ya familia, yani nyumba ya kampuni ile. Mwana bwana, nyumba ya kampuni. Sasa basi watu wakajua labda mimi natembea na mamangu mzazi kutoka na zile hela. Kosa Bi Khadija, baadhi ya watu mashalahado watakwambia ombea. Akamwambia bwana wewe bwana Juma wewe, mbona hiyo Huyu atatembea na mamake mzazi, mbona ampesa sana mamake mzazi, anampelekea unga, sukari, mchele, sio anamjali, mara vitenge, mara madera, mara nini. Umeona bwana? Sasa kumbe Khadija vile aenda kichwani. Na mimi kidogo Khadija nikiaga nenda kwa mamangu mzazi. Kidogo nenda kwa mamangu mzazi. Kumbe Khadija mbona anasikia nini? Anasikia wivu. Malo namuuma bwana. Kwa hiyo ndo mambo yote yamechangia bwana Bi Khadija na mamangu kutokuelewana. Lakini sasa yote hayo mimi Bi Khadija kila nikimwambia, nikimwelekeza mchango bwana Bi Khadija, bwana Khadija, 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 yule mimi mama yangu, mzazi wangu, ama yote ambayo tunafanya hiyo, mimi napata baraka zake, ndio tunapata riziki hizi, kumiliki gari na kazi kuendelea na kupata kupendeza na kung'aa na vibi vyako hivyo. Lakini hakuna hamna wewe, mimi kuna baadhi nimezisikia bwana, nasikia tu tembea na mama mzazi, akwambia mimi hakuna, sio kutembea na mama mzazi, yani mambo tu ni ya Kiswahili, watu wanatugombanisha tu, mimi tuachane. Wewe mke wangu mimi bwana, tumefunga ndoa na tumezaa mtoto mmoja tumezaa. Hakuna bwana. Basi kila siku bwana Bi Khadija ndio kwenda kwa mama yangu pale kuongea kashfa, dharau, jeuri, kumtukana, kumwambia mamangu mwanga, mchawi. Sasa mamangu hajakubali. Nikizingatia mimi mpaka sasa hivi nakaa kwa nyumba ya mamangu. Khadija anaishi naye pale kwa mamangu, nyumba ya familia. Kule kwenye kazi nimefukuzwa. Ile nyumba naishi nyumba ya kampuni. Gari langu mimi nimeuza. Kana vandu yangu funguo hapa hii, usije labda uongo, funguo ya gari hapa hii, umeona hii? Hii funguo ya gari. Ayuka na labda mimi sitaki vitu vya uongo. Utajua hii hapa funguo ya gari, umeona hii? Hii hapa funguo ya gari. Hii funguo ya gari yangu. Umeona bwana? Gari funguo ya gari yangu ilikuwa hapo. Sasa mambo yananipata yani ya shida magumu.
Gari uliuza au imeharibika hiyo gari?
Huyo yenyewe mtu mmoja gari kanigea nusu. Gari ipo kwa mwenyekiti. Kwa hela akinimalizia. Ndio maana akinimalizia ile hela ile. Nataka mimi sasa mwenyewe binafsi kutokana na mambo ya nyumbani ile pale yani na nazekeleza mamangu mzazi. Naona sasa bora mimi nikapange. Nikapange tu. Sasa sasa sisi kwenda kupanga ndugu yangu kipindi tumbo kubwa na napata maumivu makali.
Hapo ndo urudiane na Khadija.
Ya sasa mimi cha msingi hapa nilichofanya ni inabidi nitafute Bi Khadija. Nimwombe msamaha tu anisamee. Yeye mimi ni mke wangu. Nitamwelekeza bwana lile gari letu nipewe la nusu. Lakini akitumalizia ile hela nimchukue mke wangu nende naye pale tumalizie hela, tupate hela twende tukapange. Sasa zaidi ya hivyo manake mamangu anasema yeye hawezi kukubali. Mamangu anategemea bana masuala yake na sijui masuala gani. Sasa mimi nitapambana ili tu mimi nitalihamisha tarudi kwa Khadija. Mama
Na hivi anavyosema ujifungue tu uendelee kulea mtoto mwenyewe.
hivyo sasa mamangu yuko sawa naye pale. Hivyo wewe kuweza. Wewe kuweza ndugu yangu hivyo eti mwanaume wewe usikie mwanaume kandaleba.
Hicho kitu cha kwanza nasikia kwa mama yako leo.
Ndio uone yeye maajabu. Yaani haya maajabu. Wewe eti mwanaume kandaleba mwonapi? Eti mwanaume nikajifungue eti nisikie uchungu nikajifungue. Ah? Wewe mwonapi ni mambo hayo?
Sijaiona, ndo mara ya kwanza nasikia. Hata kusikia, yani sio kuona, hata kusikia tu ndo nasikia mara ya kwanza.
Mambo ajabu ndio mimi nikashangaa ngamba wewe mama wewe kwa wewe kumbe unachochea moto ili mimi na Khadija tuachane. Si ndio maana yake? Ndio maana Khadija sasa anahisi kama mimi natembea na mamangu. Unaona mambo kama hayo ni? Sasa mamangu atabeti, oh yuko vipi? Endelee akajifungue. Mimi wewe umesikia mwanaume akapata uchungu kwamba sasa mama unaona mimi wewe unachochea mimi kwa hiyo mimi na Khadija tuachane. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nachoomba mamangu kama mamangu, Mama Juma, Mama Latifa nisaidie. Mzazi ashindwe kitu bwana. Mimi kanizaa bwana. Anajua vizuri nje ndani. Unachotaka mimi mamangu anipambanie ili tumbo rudi kwa Khadija. Shida kwa Khadija tu. Khadija si mke wangu, sina mweza. Nampanga Khadija, ngamba Khadija mimi ndio gari nishaliuza. Hapa telefoni ndo kumalizia hela. Hela tu hii. Narudi kwa mama Hiyo utakunywa maji. Bana mama mimi nahama kwako, nenda kuanza maisha yangu mapya. Nenda kupanga chumba changu.
Okay, kama Khadija labda anakuangalia hapo, unaweza kumwambia maneno gani?
Da! Khadija, mke wangu, nakupenda kwa dhati. Nachoomba Bi Khadija, naomba unisamehe mama yangu kama umenifanyia hivi kweli ndio wewe Bi Khadija. Tumbo mama yangu naomba ulitoe liyayuke, napata shida mimi Khadija, nateseka mama yangu Khadija. Amesha tumbo lije kwako wewe. Mimi nakupenda kwa dhati mke wangu, na bado tunapendana Bi Khadija. Naomba unisamehe mke wangu. Mimi nakupenda, nakupenda mpaka na mama yako mzazi mpaka na baba yako mzazi uko shamba.
Na yeye labda Khadija anasema wewe hapo una tabia kumsikiliza sana mama, wewe huwezi kumsikiliza. Kwa nini wewe una mtoto fulani wa kufuata mama sana?
Kweli mangu binamsikiza mimi si mtoto wa kwanza, alafu mimi mtoto wa kiume. Kwani bwana vingine ndani yeye ndani Khadija namsikiliza. Vingine anakwambiaga? Anakwambiaga? Kwa nini anakwambiagi? Tukiwa mimi wewe naye wawili ndani tukiwa chumbani. Kama namsikilizaga. Yaani kwa mpaka ndani chumbani nampiga magoti na deki mimi, wataka ujue sio maana yake.
Una deki?
Unataka kutangaza ndugu yangu tena?
Hapana, sitatangaza.
Unataka kutangaze?
Una deki? Na maana mpaka una deki?
Sinampenda, si mke wangu nampenda.
Wewe.
Ndugu yangu, vitu vingine siri bwana. Hapa kama Tanga ni. Kija maba kama Tanga hapa, waja leo ndo kesho. Yaani kuja hapa nguo zinatiwa maji ni huwezi kuondoka kurudi huko ni. Ndio mambo ya Khadija ni. Kwa vitu vingine vinakuwa siri tu ni. Sasa mamangu anataka achimbue mpaka ndani. Yule si mke wangu na simuoa kwa ndoa. Sijampa talaka. Nampenda yeye, vitu vingine siri. Kwa hiyo sasa mamangu naye japo ana makosa asipende kuingilia ni.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kuanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.